Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeyataka makampuni ya simu kuanza kufuata kanuni ndogo 12 zilizowekwa kutatua mzozo wa vifurushi vya simu ifikapo Aprili 2 mwaka huu. Baadhi ya mambo yaliyomo katika kanuni ndogo hizo ni pamoja na haya yafuatayo. 1. Mtoa huduma hatatoa huduma za vifurushi bila kibali cha mamlaka. 2. Mtoa huduma atahakikisha kwamba bei za vifurushi zinazingatia bei husika ya chini na ya juu zilizowekwa na mamlaka. 3. Mtoa huduma atatumia lugha rahisi na vigezo na masharti yaliyo wazi kuhusu vifurushi vinavyotolewa. 4. Vifurushi vinavyotolewa kwa mtumiaji havitaondolewa, havitarekebishwa au kubadilishwa ndani ya miezi 3 baada ya kuidhinishwa. 5. Mtoa huduma atatoa fursa kwa mtumiaji wa huduma za mawasiliano kuchagua na kujiunga na vifurushi visivyokuwa na ukomo wa muda wa matumizi vitakavyopatikana kwenye menyu kuu, na watatumia jina linalofanana kwa vifurushi hivi ili vitambulike kwa wepesi. 6. Mtoa huduma atatoa taarifa kila wakati matumizi ya kifurushi yatakapofikia asilimia 75 na 100 kwa vifurushi vya muda wa maongezi, data na SMS. 7. Mtoa huduma ataweka programu rununu, yaani mobile app, ya kumwezesha mtumiaji wa huduma mwenye simu janja kufuatilia matumizi yake ya data kwa kupakua programu rununu hiyo ya mtoa huduma. 8. Mtoa huduma ataweka utaratibu unaowezesha anayejiunga na huduma za vifurushi kuchagua na kubali kutozwa gharama zisizokuwa kwenye vifurushi mara muda wa vifurushi alichojiunga nacho au uniti za kifurushi husika kumalizika. Utaratibu huu wa kuchagua na kukubali utakuwa chaguo msingi mpaka pale anayejiunga achague na kukubali kutumia gharama nje ya kifurushi. 9. Mtoa huduma ataweka utaratibu wa kumwezesha aliyejiunga na kifurushi chochote kuendelea kutumia muda au uniti za kifurushi ambazo zitakuwa zimesalia ndani ya muda wa matumizi uliowekwa kwa kununua tena kifurushi hicho kabla ya kumalizika kwa muda wake. 10. Mtoa huduma ataweka utaratibu au mfumo wa kumwezesha mtumiaji wa huduma kuhamisha uniti za kifurushi kwenda kwa mtumiaji mwingine ndani ya mtandao wake kwa masharti kwamba kiasi cha chini cha kuhamisha kitakuwa ni MB 250 na mtumiaji anaweza kuwahamishia watumiaji wasiozidi wawili, na mtumiaji aliyehamishiwa uniti za kifurushi hataruhusiwa kuhamishia mtumiaji mwingine uniti hizo au sehemu ya uniti alizohamishiwa. 11. Mtoa huduma hataruhusiwa kupunguza kasi ya data kwenye kifurushi cha mteja ndani ya muda wa kifurushi husika. Na mwisho, mtoa huduma hatafanya promosheni zaidi ya tatu au kutoa ofa maalum zaidi ya tatu kwa wakati mmoja kupitia huduma za sauti, SMS na data.